Njema mpenzi mtazamaji, na wakaribisha ndani ya kipindi cha Deka Deka Viwanjani, ikiwa ni siku ya pili ya mwezi wa tatu, kutukiwa tumesalia na miezi mitatu pekee ili kung'oa nanga kwa kombe la dunia ambalo linatarajiwa kuandaliwa katika ile nchi ya Russia kuanzia tarehe 14 mwezi wa sita. Na unaweza wasiliana nami kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni Deka Deka Viwanjani, au ule ukurasa wa Focus TV, ama tutafute kwa Twitter ni @FocusTV, Instagram ni FocusTV_Kenya, na pia unaweza tuma arafa kupitia nambari ya simu ambayo ipo kwa runinga yako. Ukitazama hapo chini unaweza kuona hiyo nambari ambayo unaweza wasiliana nasi kupitia namba, kutumia tu ujumbe mfupi. Moja kwa moja yale ambayo nimeweza kuandalia ni kwamba siku ya Jumatatu kombe la dunia liliweza kufika nchini Kenya, ambalo hiyo kombe linatua katika nchi 51, na Kenya ni baadhi ya zile nchi ambazo ziliweza kupata nafasi ya kuona hilo kombe. Na pia tutaangazia masuala ya Chapa Dimba na Safaricom, ambao mashindano hayo weekend hii yatakuwa katika mkoa wa Central au kusema mkoa wa Kati. Na pia tutaangazia masuala ya kriketi pia. Ile company ya Mercedes Benz imeweza kuzindua gari jipya ambalo litatumika katika mashindano ya magari ya mwaka huu. Na pia tutaangazia masuala mengi tuki moja kwa moja ni yale yani mechi ambazo zitachezwa weekend hii katika ligi kuu ya Uingereza, ligi ya Kenya na pia na ligi zingine duniani. Kwa hivyo mtazamaji, nawakaribisha ili tuweze kusafiri nawe kwa dakika 30 zijazo ili tuweze kufahamu yale ambayo yameweza kutukia wiki hii na yale ambayo yataweza kutokea weekend hii. Moja kwa moja tunazama katika lile kombe la dunia iliweza kuwasili nchini Kenya siku ya Jumatatu. Kombe hilo linazunguka katika mataifa 51 na Kenya ni baadhi ya zile nchi ambazo zimepata nafasi ya kuona hilo kombe moja kwa moja. Na kufikia hivi sasa hivi ni kwamba nchi zaidi karibu mtaa, yani tuseme kwamba zile miji 91 zitapata nafasi mashabiki wa nje kuona hilo kombe. Na hilo kombe iliweza kupokelewa naye rais wa taifa la Kenya ambaye ni Bwana Uhuru Kenyatta, na pia na waziri wa michezo ambaye ni Rashid Echesa, na pia waliweza kuzungumza kuhusu Kenya. Kwa hivyo vile Kenya itaweza kujipanga ili wana mwaka wa 2022 Kenya itakuwa mojawapo ya zile nchi ambazo zitakuwa katika kombe la dunia ambalo litaandaliwa huko Qatar. Na mashabiki siku ya Jumanne walipata nafasi walipoenda katika ule ukumbi wa KICC ambapo walipata hiyo nafasi ya kutazama hilo kombe moja kwa moja na kupigwa picha. Na sheria za kombe hilo ni kwamba ni rais peke yake anafaa kuliguza au wale ambao wameweza kushinda hilo kombe. Kwa hivyo wengi mashabiki ambao waliweza kufika kwa hilo kombe ni wale walikuwa wanaenda kupigwa tu picha nalo, lakini hawakuruhusiwa kuliguza. Mtazamaji, sikiza vile rais wa taifa la Kenya Bwana Uhuru Kenyatta na pia waziri wa michezo Rashid Echesa walivyozungumza kuhusu vile Kenya itakuwa ikijipanga katika kombe la dunia lijalo mwaka 2022.
As a country, we should work hard and ensure that we have our own players in this country so that in future, Your Excellency, we be able to participate in the World Cup.
Today is a day for us to remember that we still have a chance to one day enter that great field and participate in a World Cup tournament.
Baada ya kusikiza hiyo sauti ya na waziri wa michezo Rashid Echesa naye rais wa taifa la Kenya Bwana Uhuru Kenyatta, moja kwa moja tunazama katika yale mashindano ya Chapa Dimba na Safaricom. Ni mashindano ambayo yaliweza kuanzishwa na ile kampuni ya Safaricom ili kuinua vipaji vya wale ambao vijana wanaokuwa katika mitaa. Pia taji hilo weekend hii litakuwa katika mkoa wa Central ambapo mechi zitasakatwa kwa ule uwanja wa Thika Grounds ambapo timu zinatarajiwa kucheza, na pia wale ambao wataweza kujipatia nafasi au kufusu wataingia katika baadhi ya timu na kuungana na timu zingine ambazo zitacheza ambazo ni tarehe 24 na 26 mwezi huu, ili kutafuta timu moja ambayo itajipatia nafasi ya kusafiri hadi London ambapo Tembelea kambi tofauti ili waweze kupata mafunzo ambayo ya michezo. Na weekend hii ni kwamba ile klabu ya Juja United ambayo inatoka kutoka maeneo ya Thika itakuwa ikicheza na ile klabu inajulikana kama Euronuts kutoka Kiambu. Katika hiyo ni michezo ya vijana au na wale wanaume, na pia timu ya Lufa kutoka Laikipia nayo pia itakuwa ikisakata huu mchuano na ile timu inayojulikana kama Intercity kutoka maeneo ya Kirinyaga. Na upande wa akina dada ni kwamba ile timu inayojulikana kama Limuru Starlets nayo inayotokea maeneo ya Kiambu pia itacheza na wale wanadada wanaojulikana kama Good Girls, nao ni kutoka yale maeneo ya Thika. Nao wanadada wa Ruambiti ambao wanatoka Kirinyaga pia wacheza na ile timu ya kinadada inayojulikana kama Express nayo inayotoka kutoka yale maeneo ya Laikipia. Kwa hivyo ni mashindano ya Chapa Dimba na Safaricom ambayo yatakayoendelea weekend hii. Ni kwamba mshindi atakuwa akijipatia shilingi 200,000 na pia 100,000 atakayeshikia nafasi ya pili katika mashindano hayo ya Chapa Dimba na Safaricom. Kumbuka kwamba mashindano hayo yalianza mwaka uliopita mwezi wa 6 na bado yanaendelea kuzunguka katika mikoa yote nchini Kenya ili kutafuta vipaji, kwa sababu sasa hivi Kenya inajiandaa katika kuandaa timu ambayo itaweza kujipatia nafasi ya kufuzu katika kombe la dunia mwaka wa 2022 huko nchi ya Qatar. Tukiendelea ni kwamba weekend hii ligi kuu ya Kenya itakuwa inaendelea huku tukitarajia mechi kadha wa kadha ambapo klabu ya Mathare United, Gor Mahia na vilabu zingine zitakuwa uwanjani. Kwa hivyo mtazamaji, nakupa dakika moja ili uweze kutazama mechi zote ambazo zitaweza kusakata weekend hii. Baada ya kutazama mechi ambazo zitaweza kusakata weekend hii, mtazamaji, naenda kwa mapumziko ambapo nitarejea ili tuweze kuzama tuweze kuangalia maswala ya kriketi na pia tutaangazia maswala ya ile kampuni ya Mercedes Benz kuzindua gari jipya ambalo lilitumika katika mashindano ya mwaka huu wa waendeshaji wa magari. Baada ya mapumziko, mtazamaji, tunarejea kwa awamu ya pili ambapo kwa hii awamu tunaenda kuangazia kriketi ambapo tuna amwangalie mchezaji kutoka Afrika Kusini ambaye ameweza kuamua kustaafu kutoka kucheza kwa kriketi ya kimataifa. Hii ni baada ya kusema kwamba maswala ya familia yake ndio imeweza kumfanya kujiondoa. Mchezaji huyo kwa jina anajulikana kama Rona. Mchezaji hataacha kucheza kriketi ila tu atakuwa akicheza zile michuano ambayo itakuwa ikichezwa ndani ya Afrika Kusini. Kwa hivyo ni maswala ya kifamilia kwa baadhi ya michezo, kwa sababu ukiangazia ni kwamba wachezaji wengi wameweza kujipata au wale watu ambao wanafanya kazi na spoti katika maswala mengi kwa sababu ya familia. Na nikikurejesha kidogo, ukiangalia kocha wa klabu ya Arsenal Arsene Wenger ilibidi aweze kuachana na familia yake na kuachana na mke wake ambaye alikuwa, wakatoa maoni yao tofauti kuhusu hatua ya mchezaji wao anajulikana kama Morne, lakini wengi huenda wakampongeza kwa sababu mara ya kwanza hata kama ni kazi na familia ni muhimu, pia kazi ni muhimu, lakini kwanza unaweza chukua masuala ya familia kwa sababu familia huwa muhimu zaidi kuliko Jambo lolote kwa hii dunia. Moja kwa moja tunavuka hadi Formula 1 ambapo ile kampani ama kampuni ya Mercedes-Benz imeweza kuzindua gari jipya ambalo litatumika katika mashindano ya magari ambayo yanatarajia kuanza hivi karibuni. Gari hilo liliweza kujaribiwa siku ya kuanzia siku ya Jumatatu ili kuona kama linaenda vizuri. Lakini mtazamaji, unapoangalia kwa runinga yako utaliona hilo gari ambalo liliweza kuzinduliwa na zile mbio ambazo zinatarajiwa. Na pia kampuni ya Mercedes-Benz iko na matumaini kwamba wataweza kushinda taji ya mwaka huu kwa sababu hawajakuwa wakishinda taji hilo la uendeshaji wa magari. Kwa hivyo kampuni inasema gari ambalo lileta ni gari ambalo liko na engine ambayo inaweza enda mbali na pia ni engine ambayo haitasumbua. Na hilo gari ukiangalia ni kwamba si nzito sana, ni gari ambalo lina uwezo wa kukimbia na ni gari ambalo walipata pale wale ambao watakuwa wakiliendesha katika mashindano ni wajuzi zaidi wa mambo ya kukimbia. Na wale ambao wakurugenzi wakuu wa hiyo kampuni ya Mercedes-Benz amesema kwamba hilo gari wako na matumaini sana nalo. Na mtazamaji ukiliona ni kama mbio zinaloenda na pia vile ule muundo ambao limetengenezwa, ni kweli kwamba ni gari ambalo kampuni ya Mercedes-Benz iko na imani kwamba itaweza kuwasaidia katika mashindano ya mwaka huu. Kwa hivyo tungoje mashindano. Runinga ya Focus kwa moja kwa moja tukifahamisha kila tukio ambalo itakuwa likifanyika katika mashindano ya magari ya. Na pia kumbuka kwamba ile kampuni ya Ferrari nayo ilikuwa imezindua gari lao wiki mbili zilizopita. Kwa hivyo ukiona hizi makampuni ziko tayari, na hiyo kampuni ya Ferrari inaendelea mazoezi ya hilo gari, yani tutasema kwamba pre-seasons kabla ya kung'oa nanga kwa mashindano hayo mwezi ujao. Kwa hivyo tunatarajia mengi zaidi. Haya, baada ya kuangalia kriketi na tumeweza kuangalia ya Formula 1, mtazamaji nataka tuzamie upande mmoja kwa masaibu kabla tujaenda break, kwa sababu klabu ya Arsenal kwa hivi sasa inaendelea na yale masaibu yao, ambapo siku ya jana wameweza kushindwa na ile klabu ya Manchester City kwa mara ya pili. Nikumbuke kwamba klabu ya Arsenal katika mechi tatu ambazo wamecheza wameweza kupoteza mechi zote tatu na wameweza kufunga bao moja na kufungwa bao 8. Kwa hivyo inaonyesha kwamba klabu hiyo iko na matatizo kubwa, hata ingawa wachezaji wao wote wapo, hakuna mchezaji ambaye ameweza kukosa kwa kikosi hicho. Na ni kwamba kuna sinikisho kwa kocha wa klabu hiyo Arsene Wenger kwamba huenda akaondoka mwisho wa msimu huu, na wale ambao wanapigiwa upato ni kama Mikel Arteta ambaye ni naibu kocha wa klabu ya Manchester City, na pia naye Thierry Daniel Henry aliweza kuzungumzia swala hilo baada ya hiyo timu kufungwa na klabu ya Manchester City katika ile fainali ya kombe la Carabao. Akasema yeye yuko tayari kuchukua hiyo timu, lakini wale wakurugenzi wakuu na pia wasimamizi wa klabu hiyo ya Arsenal wamesema kwamba wanaendelea kutafuta kocha ambaye ataweza kuchukua nafasi ya Arsene Wenger. Na ibainika kwamba huyo kocha tangu alipoingia klabu mwaka 1996 mwezi wa 11 tarehe 17, tangu wakati huo huyo kocha ameweza kuonyesha matokeo mema huku akiwa ameshinda mataji zaidi ya 12, lakini kwa huu msimu ameweza kulemewa. Ikumbuka kwamba msimu uliopita klabu ya Arsenal iliweza kumaliza katika nafasi ya 5 katika ligi kuu ya Uingereza, na huu msimu huenda wakamaliza nyuma ya 5 bora. Kwa hivyo huenda hatua hii imewafanya kwamba wasimamizi wa hii klabu kumuondoa kocha huyo wa Arsenal ili kupata kocha mwingine ambaye ataweza kujaza nafasi hiyo. Na makocha wengi wamekuwa wakiangaziwa kama kocha wa klabu ya Juventus anayejulikana kama Aguero naye pia ni baadhi ya wale makocha ambao wanamulikwa. Pia kocha Carlo Ancelotti naye ameweza kumulikwa kuchukua hiyo nafasi. Kwa hivyo tunangoja mwisho wa msimu, hata ingawa kocha wa Arsenal Arsene Wenger amebaki na msimu mmoja, yani ako mkataba wa mwaka mmoja, lakini bodi ishaamua kwamba wakati wa mzee umeshatamatika. Kwa hivyo tunangoja tuone kwa hivyo masaibu ya klabu ya Arsenal. Kwa hivyo mtazamaji, tunaenda mapumziko ili nikirejea tutakuwa tukiangazia ratiba ya ligi kuu ya Uingereza, na pia moja kwa moja nitarejea na mgeni wangu ambaye ni Miri Mwangi tuweze kuangazia maswala ya spoti haswa kwa kina dada. Pia swali letu ambalo tulikuwa tumekuuliza siku ya Jumatatu, unaelewa nini maana ya offside? Kwa hivyo unaweza tuma maoni yako kwa Na Facebook ambao ni Deka Deka Viwanjani, pia au ingia katika ile Facebook ya Focus TV, na pia ingia kwa Twitter @FocusTVKenya, Instagram ni FocusTV_Kenya, ili uweze kutupa maoni yako. Unaelewa nini maana ya free kick, na je, maoni yako kuhusu klabu ya Arsenal ni yepi kwa masaibu yanayowakumba, na pia tuweze kuzungumza mengi zaidi ya kispoti. Hii ni Deka Deka Viwanjani ndani ya Runinga Focus. Narejea baada ya muda mfupi.
The whistle, it's half time. Well, it was 3-0 at the end of the Carabao Cup final on Sunday.
Moved on for Aguero, and no one will be more pleased than Andre Marriner. Yeah. Bellerin, Mkhitaryan has a penalty.
Otamendi Mkhitaryan misjudged it, and I think the referee has to give that. He's kicked him in the calf.
A little shaft of light in the life of Arsenal.
Yeah, they have to make it count now. I mean, he's kicked up.
Ederson saves. Very, very
for a chance, but credit to Ederson because he guessed right. And now for Aubameyang, struck it firmly enough, but you know, it's not bang in the corner, is it?
Fair way to go, he guessed right.
That's another fine save, not his first.
Mtazamaji, kwa awamu ya tatu ya kipindi cha Deka Deka Viwanjani siku ya leo ya Ijumaa, ambayo ni siku ya pili ya mwezi wa tatu, ambapo kwa sasa tunaenda kuangazia masuala kadha wa kadha, tukiangalia zile michuano ambazo zitachezwa weekend hii, na pia tutakuwa tukizungumzia ukuaji wa soka ya kinadada. Na pia moja kwa moja unaweza wasiliana nasi kupitia namba yetu ya kupitia Facebook ambayo ni Deka Deka Viwanjani, na pia unaweza kutafuta kwa Instagram ambao ni Focus_Kenya, Focus TV_Kenya, pia katika Twitter ni Focus TV Kenya, pia naweza nitafuta kwa Twitter yangu @DaniKaunda. Na moja kwa moja mtazamaji, tulikuwa tumekuuliza swali, unaelewa nini maana ya offside? Na wengi ambao naona mnatuma majibu yenu, nitakuwa nikiangalia baadaye, lakini mtaani tuliweza kufika na tukaweza kuzungumza na mashabiki maana ya offside, na wengi walikuwa wanatoa maoni yao kuhusu maana ya offside. Na kitu njema ni kwamba weekend hii wakati tulitoka nje tulikutana na baadhi ya kina dada ambao nilifurahia sana kwa sababu kweli hata kama leo tunazungumza kuhusu akina dada wengi waliweza kupeana majibu ambayo yalikuwa ni mazuri zaidi. Lakini moja kwa moja tuangazie mechi ambazo zitaweza kusakatwa katika nchini Europa, tukianza kutoka ile nchi ya Italia, tukiingia Uhispania, Uingereza na pia ligi zingine. Pia mtazamaji, nakupa dakika moja uweze kutazama mechi zote ambazo zitasakatwa weekend hii. Baada ya kutazama michuano yote ambayo itasakata weekend hii ambayo ni leo, kesho na kesho kutwa katika ligi zote za Europa. Ni kama mtazamaji, moja kwa moja tunazamia swali letu ambalo tulikuwa tumekuuliza, unaelewa nini maana ya offside? Kuna wengi ambao waliweza kutoa maana yao kuhusu offside, kuna wengine ambao waliweza kusema mengi kuhusu offside, lakini pia nakupa hiyo dakika mbili uweze kusikiza maoni ya mashabiki vile walikuwa wanazungumzia maana ya offside kabla sijakupa jibu kamili. Tazama.
Offside ni when opponent amevuka wale defenders ama either striker, either anaweza opponent ni amevuka defender alafu amerushiwa ball Kabla ifike pale hivyo mahali yako iguze, ako offside. So kabla strike already referee anapuliza ama linesman, assistant referee anainua kitambaa anasema iko offside. As in short, niona an opponent amejenga kibanda kwa wenyewe.
Huu ni wakati ambapo mchezaji anapita mchezaji wa timu pinzani akielekea kwa lango lao.
Offside kwangu ni ina maana kuwa a player wa team A anapatiwa mpira lakini ako mbele ya player ni timu wa player B, ile wakimpatia mpira anakuwa yeye na goalkeeper peke yake.
Yeah, offside mi sijui much about it, but nasikianga tu goal imeenda offside, that's all I know.
Kwa vile naelewa ni wakati ambapo mchezaji wa timu ya upinzani anavuka boda ya, yani kuna wale defenders, akiwapita atangulie mbele yao wakishambulia, yani kabla mpira uvuke pande huu mwingine, hiyo tunaweza sema ni offside. Na wakati wameanza mpira na yani wako upande wa timu nyingine na wa upande huu mwingine wanataka yani kuwavamia, alafu wa upande huu akuwe amebaki nusu ya uwanja sio wao, naweza sema pia hiyo ni offside.
Baada ya kusikia maoni yao na umesikia kuna mwanadada hapa anasema yeye anasikia wanasema offside. So yeye anasikia tu, lakini ni kwamba majibu nakupa kabla niweze kuondoka kwa kipindi, maana kamili ya offside, na pia tuna aina zipi za offside, na pia kuna swala ambalo wengi hawaelewi kuhusu offside. Wengine wanasema kwamba mchezaji wetu alikuwa wapi, umeshikwa offside. Ni hapa tutakuwa tukielezea maana kamili ya offside. Kwa hivyo moja kwa moja mtazamaji, ilikuwa nimekueleza hapo awali ni kwamba siku ya leo tutakuwa na mwanadada ambaye ni Mary Mwangi, ama jina lingine la utani anajiita Mary Mwas Binti Sport, hayo yote ni yake. Tutakuwa tukizungumzia masuala ya kinadada kwa sababu kinadada wengi hawajakuwa wakijihusisha na masuala ya spoti, na pia tukizungumza katika taaluma ya wanahabari, tuko na wanadada wachache sana ambao wanajishughulisha na masuala ya spoti, na pia katika vijijini wanadada wengi wameweza kuchukua kazi za nyumbani badala ya kuingia katika yale masuala ya spoti. Kwa hivyo leo ndio kule ambapo tutakuwa tuking'amua naye aweze kutuelezea ilifikaje hadi yeye akaweza kuelewa mambo ya spoti akaweza kung'ana. Pia naye atatuelezea anaelewa nini maana ya offside baada ya kusikiza hayo maswala, baada ya kusikiza vile mashabiki wamesema mtaani nao kina dada vile wamesema. Kwa hivyo moja kwa moja tunajiunga na Mary Mwangi.
Mhm.
Karibu kwanza kwa runinga ya Focus ndani ya kipindi cha Deka Deka Viwanjani.
Shukrani sana. Mhm.
Kwanza tukianza na wewe, wengi wanakujua kama Miriam Mwangi na wengi washasikia ukifanya mambo ya spoti.
Mhm.
Kwanza tuanze na swala moja.
Mhm.
Sport ulianzia wapi?
Aha, kwangu nikisema ni vile kutoka utotoni nimelelewa na vijana sana. Na kwa hivyo ari yangu ikawa nimesukumiwa sana kupenda kile ambacho wanaume wengi wanapenda. Na nikawa dadangu mwenye ni mkubwa kuniliko, akawa alikuwa referee wakati labda nilikuwa pale shuleni. So wakati mwingi nilikuwa nikifuatana na yeye anapoenda uwanjani, anapoangazia vile mchezo unaendelea, pia nami niko pale. Kwa hivyo nikapata kupenda mchezo. Pia nami nilikuwa mchezaji nikiwa shuleni.
Kwa ulikuwa unacheza safu gani ya ulinzi, ya beki,
Mimi nilikuwa mshambulizi hatari sana.
Kwa hivyo mabao ulikuwa unazipiga.
Tena zaidi.
Kwanza tukiangazia kuna swala ambalo la Safaricom imeleta cha Badimba na Safaricom ambapo wanaangazia jinsia zote katika hizo habari za spoti.
Mhm. Mhm.
Kwa maoni yako unaona swala lipi ambalo kipi ambacho Safaricom wanaweza tusaidia katika kina dada?
Aha, tukiangalia sana sana baadhi ya michezo ambayo huchezwa sana, watu wengi huangazia wanaume kuwa labda ndo wako na ule ujuzi ama ile ufahamu wa kucheza mchezo fulani. Lakini tunasahau pia kina dada, kuna wale walio na talanta.
Na ukiangalia kama vile kwa sasa Chapa Dimba na Safaricom, kuna zile klabu za wanawake ambazo zimekuwa zikiinuka kwa sasa. Ukiangalia nchi za ng'ambo, unapata kuwa kuna klabu ya Arsenal, kuna klabu ya Manchester ni ya wanaume na pia kuna ya wanawake kabisa.
Na wako na ligi yao pia.
Lakini sasa ukikuja ni huku Afrika, tukiingia Kenya kwetu nyumbani, hamna mawazo kama hayo. Kwa hivyo unapata ziko klabu kweli, lakini wanawake hawachukulii kama labda wanaweza wakafanya vile. Kwa hivyo kama Chapa Dimba na Safaricom yaweza labda ikajaribu vile, itakuza mpaka talanta hizo za wanawake, yaweza saidia sana katika mchezo wa soka nchini.
Ya, ukiangalia katika ligi za Kenya ni timu ambayo tuko na Thika Queens, tuko na kama Vihiga Queens, na hizo ndio timu mbili ambazo zinatajika. Lakini ukiangalia katika mitaa mingi hatujaweza kuwa na timu. Na wewe umesema kwamba dadako ni referee na yeye pia anajua kuna uwezo. Je, maoni yapi, kipi ambacho hata wewe binafsi utafanya uweze kuhakikisha kwamba wale wanadada labda kwa kanisa yako au mahali unatoka wanakuwa katika kispoti?
Kwanza niseme ya kushangaza sana, hata kama dadangu labda ni refa pale, utampata anaangazia tu mechi za wanaume.
Wanaume.
Kwa hivyo hakuna zile klabu za wanawake ambazo labda zinatengezwa huku chini. Tunaangalia kwa wasichana wengi, unaona wasichana wengi wanapokaa bila kufanya chochote, unapata wanajiingiza mambo mengine tofauti. Lakini iwapo labda tuweza jaribu kukuza mawazo yao na kuonyesha kuna kitu unaweza tumia na mwili wako, ikiwa ni kama vile tu kufanya practice kidogo, unaingia uwanjani unacheza na itakufaidi katika maisha. Kwa hivyo kama labda tunaweza pata hizo vikundi dogo dogo tu huku vijijini, kanisani, katika kila sehemu, tujaribu tu vile tutakuza watu, utawapa mawazo bora na tutapata nchi yetu inaendelea vizuri.
Kwa hivyo natumai kwamba hilo swala limeweza kufikia rais. Unajua kwanza kabla naibu wa rais wa soka ni dada anaitwa Doris Petra. Na Doris Petra hajaweza kuwa akionekana sana.
Kabisa.
Hasa tuseme kwamba wanaume wamefinyilia ama wanadada wao mnaogopa kujitokeza?
Hatuogopi, lakini wajua Afrika tukiangalia tunasemanga ni male dominated society. Kwa hivyo kila kitu ambacho labda mwanaume ako na mwanamke yupo, so utapata mwanaume anaangaziwa na anapewa ile hadhi ya juu zaidi. Kwa hivyo hata kama kuna mwanamke ako na uwezo pale, haonekani kama ni kitu. Kwa hivyo labda tunaweza jaribu hata sisi wenyewe katika jamii yetu, tujaribu kuona pia wanawake wanao uwezo na kuna kitu wanaweza fanya, kwa sababu ukiangalia hata wale marefa ambao huko wakichezesha hizi michezo za wanaume pia hufanya vyema
Kwa mfano kina like nao Damaris Kimani ni baadhi ya marefa.
kabisa. Kwa hivyo pia nasi tuna uwezo, lakini ni ile tu lile wazo bado liko katika mawazo ya Waafrika wengi na Wakenya wengi kuwa mwanamke ni kitu tu duni, kimedunishwa. Lakini tukipewa nafasi, naamini kuwa pia nasi tutaweza tukafanya kazi bora.
Kwa hivyo hayo ni maoni ya Miri Mwangi. Ushasikia kwamba kina dada tuko na ni ile tu amenyimwa nafasi ila uwezo wako nayo. Lakini kabla hatujaweza kufikia tamati, tulikuwa tumekuuliza swali letu la wiki kwamba unaelewa nini maana ya offside. Wengi walisema offside. Kuna mwingine alisema ni wakati ambapo mchezaji anakimbia, anapita wengine, na kupita wengine ina maana mingi sana. Kwanza tukianza Miri, wewe ukisikia offside, sababu unaelewa sport, nini inakuja kwa maana, unaelewa nini maana hii ya offside?
Offside hupatikana kama adhabu wakati ambapo labda mchezaji wa timu pinzani amejipata amevuka upande wa timu yenye sasa wanacheza nayo, ako ameacha yeye na goalkeeper ama mlinda lango au hata peke yake wakati mwingine. Kwa hivyo amevuka mpaka walinzi wa timu pinzani. Yeah.
Kwa hivyo hayo ni maoni ya Miri Mwangi. Ushasikia kwamba kweli ameelezea na si mbali na jibu, ni jibu, lakini unajua kila mtu vile anaelewa. Kwa hivyo wale ambao wanasema offside, kuna offside mingi sana. Kuna watu ambao hawaelewi maana ya offside. Ni kwamba offside ni wakati ambapo mchezaji ameweza kuvuka, tuseme kwamba ameweza kupita wale madefender na huo mpira. Lakini swala aswa ambalo linazingatiwa ni kwamba ukiona kwamba mchezaji ameweza kupita types za offside. Kuna ambapo unapata kwamba mchezaji hajaweza kuvuka ama mabeki vile washasema. Lakini kuna yule ambaye labda ameweza vuka na hajaweza kuonekana. Lakini kuna kitu ambacho huangaziwa sana kwa offside.
Ule mpira nani amempa? Ikiwa mwenye alimpa mpira hakuwa offside, naye amue kuchomoka ama kutoka katikati ya mabeki na ule mpira mwenye aliupiga hakuwa offside, na hiyo haikuwa offside. So offside inatokana wakati ambapo mchezaji labda amevuka wachezaji wengine ambao ni wa timu pinzani na kujipata peke yake. Na haswa wengi wameweza kuzungumzia swala la goalkeeper, kwamba ukibaki na goalkeeper, kuna makipa wengine unapata kwamba kutoka waenda kutembea na masuala. Kuna wengine wanaweza shangaa kwa nini mnasema offside wakati mtu amebaki na kipa. Na kuna mechi mingi ambazo watu hufunga wakibaki na kipa. Na ile mchezaji inategemea mahali ametoka na ule mpira. Kwa hivyo anaweza chenga wachezaji kutoka katikati, abaki na goalkeeper, akifunga hiyo huwezi sema ni offside kwa sababu ameweza kubaki na makipa. Na maswala kama hayo hutokea kwamba msimu huu klabu ya Arsenal wakicheza na klabu ya Everton, Peter Cech aliyefanya masiara akijaribu kumchenga yule beki wa klabu ya Everton aliweza kumnyang'anya mpira akaweza kufunga. Kwa hivyo hatuwezi sema ile ni offside. Kwa hivyo offside ni wakati ambapo mchezaji amevuka wengine au mabeki wengine na kupita ile laini. Kwa hivyo wale ambao wanafuatilia mipira katika runinga mnaweza ona zile laini ambazo huchorwa, yani ametoka mbele ya wengine labda na mpira au ametoka kabla ya kupewa ule mpira. Kwa hivyo hiyo mambo yatokea ya kuwa offside. Kwa hivyo wiki ijayo siku ya Jumatatu nitakuwa nimekupea swali, lakini kuna wengi ambao walikuwa wanauliza kwa nini wasipewe swali mapema ili waweze kulifanyia utafiti ili waweze kuwa tayari. Lakini siku ya Jumatatu nitakuja na swali rahisi sana. Kuna matatizo ambayo watu hupata pale vijijini wanapocheza. Mchezaji labda anaumia, taaluma yake ya kucheza mpira inatamatika kwa sababu yeye ile kitu ambacho kimemfanyikia hakuweza kukijua. Lakini wiki ijayo swali letu tutakuwa na mtaalam ambaye atakuwa akituelezea, je, kama masuala hayo yameweza kutokea, kipi ambacho kitakuwa kikiangaziwa. Kwa hivyo narejea hata kwa Miriam Mwangi ili tuweze kumalizia. Miriam Mwangi, kuangazia katika ligi ya Kenya, unajua lazima tuweze kuuliza ni timu gani ambayo unaona inakupa mvuto sana ligi ya Kenya?
Mm. Mm.
Unajua sisi tunaangazia sana nyumbani.
Mhm. Mimi Gor wananiweza. Mhm.
Kwa hivyo unaona kwamba Gor Mayenga Mayenga Ping sasa hivi wanashiriki katika yale mashindano ya Champions League, yani ligi ya mabingwa ya Afrika.
Ya kabisa. Mm.
Unaona wanaweza fika mbali baada ya kupita awamu ya kwanza ama ni tuseme kwamba wameshafika mwisho?
Mm. Nina imani nao tena zaidi kwa sababu baadhi ya mabeberu ambao wametoka na ile timu wanashangaza wanavyofanya kazi yao, yaonyesha kuwa wanaweza enda mbali. Mm.
Kwa mtazamaji, klabu ya Gor weekend hii itakuwa ikicheza na ile klabu ya Bandari kutoka Mombasani. Kwa hivyo Gor Mahia na Bandari. Kwa hivyo tutaona weekend hii ama wiki katikati ya wiki waliweza kutoka sare ya kutofungana ile klabu ya Tusker. Na kwa sasa hivi klabu ya Gor Mahia iko na alama 10 sawa na klabu ya Mathare United. Kwa hivyo tunatarajia kesho ikiwa wataweza kusajili ushindi na klabu ya Bandari pia wataweza kupanda juu ya ligi na kungoja mechi ya Mathare United na Thika United ambayo itaweza kusakatwa siku ya Jumapili, ambapo runinga ya Focus itakuwa kwa ule uwanja wa manispaa wa Thika tukikufahamisha kila tukio ambalo itakuwa likifanyika moja kwa moja. Mary Mwangi, maneno yako ya mwisho kwa ile shabiki ama yule mwanadada ambaye anataka kuingia kwa spoti anaogopa, ama kuna mwanadada anataka kusomea taaluma ya wanahabari anataka kuingia kwa spoti anaogopa.
Mm.
Kipi ambacho ungeambia mwanadada ili aweze kuwa na ule mvuto aweze kuingia kwa spoti?
Mm-hmm. Kitu ya kwanza naweza sema mtu asijidunishe. Haijalishi wewe u katika jinsia gani, kwa sababu wakati mwingine tunaangalia jinsia na tunajipata tunajidunisha, lakini ni vizuri kufahamu kuwa unachokijua na ninachokijua yaweza kuwa tofauti, na kila mtu ana uwezo. Kwa hivyo kama ni dada ako pale, usijidunishe hata kidogo. Kuwa na imani kuwa waweza ukakifanya. Kama labda unataka kufanya wanahabari, uegemee katika kufanya uchambuzi wa michezo, yawezekana, kwa sababu ukiwa na ile ari ndani yako na inakupa msukumo, usione kitu kama chaweza kuwa ngumu. Na pia katika jamii yetu tusaidiane tu, tuwainue kina dada, tuwaonyeshe pia nao wana uwezo. Mm.
Kwa hivyo hayo ni ile maoni ya Miriam ameweza kupewa yule mwanadada ambao uko nyumbani ambao unatazama, ni kwamba uwezo mnao, lakini muweze kuanza kupunguza uoga. Labda wengi wanaogopa kwamba uweze wasiweze kukubaliwa na jamii, lakini moja kwa moja, swala moja ambalo linafaa kuwa na ule wito. Kisha kuwa na wito, mambo yote yatakuwa Yashafika. Shukrani sana Miriam kwa kutembelea kwa studio yetu, na pia tutakaribisha wakati mwingine ili tuweze kufuatilia masuala ya mchezo ya kina dada.
Karibu. Shukrani.
Mtazamaji, hapo ndipo tunafika tamati ya kipindi chetu cha Deka Deka Viwanjani siku ya Ijumaa, ambapo tumeweza kuangazia masuala kadha wa kadha, na siku ya Jumatatu nitakuwa papa hapa kuanzia saa 12:30 hadi saa 1 ili tuweze kuangazia yale yote ambayo yameweza kufanyika weekend hii na yale ambayo yatafanyika hiyo wiki, na pia na mengi zaidi ambayo yatakuwa yakifanyika. Kwa hivyo na pia wale ambao mnaishi karibu na mtaa wa Thika au mnaishi mashabiki wa Mathare United na mashabiki wa Thika, siku ya Jumapili kuanzia saa 9 kamili tuweze kukutana katika ule wa manispaa wa Thika tukifuatilia mchuano huo moja kwa moja, na pia michuano mingine tutakuwa tukiwafahamisha moja kwa moja, na yale yote ambayo yatakuwa yakitukia tutakuwa tukifahamisha. Kwa hivyo tembelea mitandao yetu Deka Deka Viwanjani, kurasa wa Facebook, pia ingia katika ule ukurasa wa Focus TV ambao ni Focus TV Kenya, ambao ni pia Facebook, Twitter @FocusTV Kenya, pia Instagram Focus TV underscore Kenya, na pia unaweza nifuata kwa Dan Kaunda, hiyo ni Twitter ama Facebook Daniel Kaunda. Kwa hivyo kutoka kwangu na kutakia weekend njema, tukutane siku ya Jumatatu tuweze kuzungumza mengi. Kila siku nakwambia kwamba ndani ya Deka Deka mpira unadunda, na ukidunda bado tunaendelea kusukuma mbele michezo ya Kenya. Shukran.